Hapa ni katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miezi michache baada ya Tume ya Ulaya kuchukua hatua juu ya hali ya taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Umoja wa Mataifa umechapisha ripoti inayoangazia wasiwasi wake juu ya Rwanda na Uganda kuingilia kati mgogoro unaozingira mikoa ya Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na mkoa wa Ituri. Lakini hali ikoje mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Ni kwamba tangu mwaka 1996 Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeharibiwa na vita vitatu inayojulikana kwa mtiririko huo kama vita vya kwanza vya Kongo vya mwaka 1996 mpaka mwaka 1997, vita vya pili vya Kongo vya mwaka 1998 mpaka mwaka 2003 na vita vya Kivu vilivyoanza mwaka 2004 na vikiendelea mpaka hivi sasa. Migogoro hii imesababisha vifo vya watu takribani milioni 5.4 hadi milioni 6. Vifo vingi inaelezwa kuwa vimetokana na magonjwa na utapiamlo. Kadhalika, vurugu hizo zimepelekea zaidi ya watu milioni 7 kuyakimbia makazi yao. Kuanzia mwaka 2004 hadi mwaka 2009, vita vya Kivu viliviunganisha vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC dhidi ya vikosi vya Democratic Force for the Liberation of Rwanda FDLR ili kulinda maslahi ya wakimbizi wa Kihutu wa Rwanda nchini DRC wanaompinga Rais Paul Kagame na chama cha National Congress for the Defense of the People CNDP kwa lengo la kutetea jamii ya Watusi. Machi 23 mwaka 2009, mkataba wa amani ulisainiwa mjini Goma na kuyasambaratisha makundi mbalimbali ya waasi. Mwaka 2012, wanachama wa zamani wa CNDP walijiunga na jeshi la kawaida kwa kuzingatia kwamba serikali ya Kongo haikuheshimu masharti ya Machi 23 mwaka 2009. Makubaliano ya amani yalikataliwa. Uasi huu ulipelekea vuguvugu la Machi 23 M23, kundi la waasi linalodai kuwatetea Watusi nchini DRC. Mwaka 2013 kundi la M23 lilishindwa vita baada ya hatua za kijeshi za jeshi la FARDC na Umoja wa Mataifa pamoja na ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuimarisha usalama nchini DRC MONUSCO. Matokeo ya hatua hiyo ni kwamba wanajeshi wa M23 walinyang'anywa silaha, wengine walitafuta hifadhi nchini Uganda na Rwanda, wengine waliingizwa katika jeshi la Kongo, huku baadhi yao wakirejea katika maisha ya kiraia au kujiunga na makundi mengine yenye silaha katika eneo hilo. Kwa miaka 10 sasa, yani kutoka mwaka 2013 hadi mwaka 2021, M23 iliacha shughuli zake, ukiachilia mbali kufanya matukio machache na madogo. Licha ya mfululizo wa hatua zilizotekelezwa mnamo mwaka 2013, mvutano wa msingi haukutatuliwa kikamilifu, huku sababu kama vile utekelezaji usiokamilika wa makubaliano ya amani, kutoridhika kwa wapiganaji wa zamani, mvutano wa ndani wa kisiasa nchini DRC, ushindani wa kikabila, hali mbaya ya kijamii na kiuchumi mashariki mwa DRC na ushawishi wa kikanda vilisababisha kuibuka tena kwa kundi hilo mnamo mwaka 2021. Mwishoni mwa mwaka 2021, waasi wa M23 waliamua kuchukua silaha tena ili kupigana dhidi ya vikosi vya serikali, hali iliyopelekea majimbo ya Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Ituri kuingia tena katika mzunguko mpya wa vurugu. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, tangu kuanza tena kwa mapigano hayo, idadi ya wakimbizi wa ndani ni takribani milioni 1.7. Idadi hiyo imepelekea kufikisha jumla ya watu milioni 7.2. Kadhalika, tangu Julai mwaka 2023, kikosi cha M23 kimekaribia mara mbili katika eneo hilo chini ya udhibiti wake na kimeimarisha utawala wake. Mnamo Machi mwaka 2023, Josep Borrell, mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya wa mambo ya nje na sera ya usalama na makamu wa rais wa Tume ya Ulaya, alitoa taarifa ya kulani taifa la Rwanda kwa kuongeza uhasama katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika taarifa hiyo, Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya ameelezea wasiwasi wake juu ya hali mbaya ya kibinadamu inayowapelekea mamilioni ya watu kukiuka haki za binadamu katika eneo la mashariki mwa DRC. Sambamba na hilo, mnamo Februari 19 mwaka 2024, Umoja wa Ulaya ulihitimisha mkataba wa maelewano juu ya malighafi na Rwanda. Mkataba huu, kama ilivyoonyeshwa na tume, una lengo la kuhamasisha Rwanda kuboresha ufuatiliaji na uwazi kuhusu asili ya madini inayowasafirisha nje. Katika juhudi hizi za kuilazimisha Kigali kusitisha uungaji mkono wake kwa uasi wa M23, mnamo Julai 4 mwaka 2024, EU iliamua kusitisha mapitio ya msaada wake mpya wa kijeshi wa euro milioni 20 kwa jeshi la Rwanda ambao ulikusudiwa kusaidia kupambana na wapiganaji wa jihadi nchini Msumbiji. Mwezi Oktoba mwaka 2023, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alikuwa tayari ameelezea wasiwasi wake juu ya hatari ya makabiliano ya moja kwa moja kati ya DRC na Rwanda, na Umoja wa Mataifa sasa umepaza sauti tena, ambapo Jumatatu Julai 8 mwaka 2024, wakati Umoja wa Mataifa ukishughulikia ripoti ya kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa kwa mara nyingine iliangazia msaada wa jeshi la Rwanda kwa kundi la waasi wa M23. Wakati huo huo, imeishutumu Uganda kwa kuunga mkono kundi hilo la waasi. Waraka huo wenye kurasa 40 unataja kambi za mafunzo na vizindua makombora, kupelekwa kwa wanajeshi takribani 3,000 mpaka 4,000 wa Rwanda, uandikishaji wa watoto kwa lazima na ufyatuaji wa risasi kwa utaratibu katika maeneo ya mjini. Kwa mujibu wa watafiti hao, maafisa wa Rwanda wamechukua dhibiti na mwelekeo wa operesheni za uasi wa silaha. Imeelezwa idadi ya wanajeshi wa Rwanda nchini DRC inaweza kuzidi wapiganaji wa M23 wanaokadiriwa kuwa ni 3,000. Waraka huo unajumuisha picha nyingi za angani zilizonaswa katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa vikosi vya M23 na Rwanda, ambazo zinaonyesha nguzo za askari wakiwa wamevaa sare huku wengine wakiwa wamebeba silaha nzito. Kadhalika, kuna magari ya kivita yaliyo na rada na mifumo ya makombora ya kupambana na ndege pamoja na magari ya kubeba na maroli yanayosafirisha wanajeshi. Katika ripoti hiyo, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, watoto wenye umri wa miaka 12 wameandikishwa katika karibu kambi zote za wakimbizi za Rwanda ambazo zinahifadhi takribani raia 80,000 wa taifa la Kongo. Watoto hawa hupelekwa katika kambi za mafunzo katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi chini ya usimamizi wa wanajeshi wa Rwanda na wanachama wa M23, ambapo watoto wenye umri wa miaka 15 na zaidi wanafundishwa mapigano. Ripoti hii inakuja wakati kukiwa na mvutano kati ya Kigali na Kinshasa. Mwezi Juni mwaka jana, Rais wa Rwanda Paul Kagame alisema kuwa nchi yake iko tayari kwenda vitani na jirani yake wa Kongo. Hadi kufikia Julai 12 mwaka 2024, Rwanda bado haijakanusha madai ya hivi karibuni ya Umoja wa Mataifa. Wakati shutuma dhidi ya Rwanda zimekuwa zikirudiwa kila baada ya miaka miwili katika ripoti zilizochapishwa na wataalamu wa Umoja wa Mataifa, hii ni mara ya kwanza kwa Uganda kushutumiwa kama mshirika mwenza. Ripoti hii inashutumu mchezo wa mara mbili uliochezwa na Kampala. Kwa upande mmoja, Uganda inashirikiana kijeshi na DRC kupambana na waasi wa Allied Democratic Force ADF. ADF ni kundi lenye silaha lenye asili ya nchini Uganda lililoundwa na vuguvugu la upinzani wa Rais Yoweri Museveni wa Uganda, ambalo linaendesha shughuli zake hasa mashariki mwa DRC, lakini pia ni kundi la waasi. ADF iliahidi kutii kundi la Islamic State IS mwaka 2019 na linachukuliwa kuwa ni kundi la kigaidi na Uganda. Kundi la ADF kwa sasa ndilo kundi baya zaidi la wapiganaji nchini DRC, ambapo karibu waathirika 1,000 walirekodiwa mwaka 2023. Ili kupambana na uadui huu, mnamo Disemba mwaka 2021, Waziri wa Ulinzi wa Kongo Gilbert Kabanda na mwenzake wa Uganda walisaini makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi kati ya nchi hizo mbili huko Bunia, ambapo Kabanda alisema kuwa makubaliano hayo pia yanalenga kuchunguza na kurekebisha tatizo hilo. Wakati huo huo, wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanadai kuwa Kampala inaunga mkono kundi la M23. Ripoti hiyo inaeleza jinsi mamlaka ya Uganda zilivyoruhusu vikosi vya M23 na jeshi la Rwanda kuvuka ardhi ya Uganda bila kizuizi. Ripoti hiyo inahitimisha kuwa kuna msaada wa kazi kutoka kwa baadhi ya maafisa wa jeshi na intelijensia ya kijeshi. Wanakwenda mbali zaidi wakisema kuwa sio tu kupitia ardhi ya Uganda bali pia viongozi wa vuguvugu hilo la kijeshi pia wamesafiri kwenda Uganda. Kulingana na ripoti hiyo, Sultani Makenga, mkuu wa jeshi la M23, alizingatiwa mara kadhaa mwaka huu huko Entebbe na Kampala. Pia Koloneli Nangaa, kiongozi wa tawi la kisiasa, alikaa kwa muda katika mji mkuu wa Uganda ambako hata alifanya mikutano na wawakilishi wa baadhi ya makundi ya wenye silaha katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uganda imepuuza mbali shutuma za Umoja wa Mataifa kuwa ni za kuchekesha na zisizo na msingi, ambapo siku ya Jumatano msemaji wa jeshi la ulinzi la watu wa Uganda UPDF Jenerali Felix Kulayigye alisema ripoti hii haina msingi wowote kisayansi, inakosa nyaraka na ina upendeleo, akiongeza kuwa wana sababu ya kuwaunga mkono waasi hawa wakati wao ni sehemu ya utaratibu wa kikanda wa kutatua migogoro mashariki mwa DRC.